Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya asubuhi. Mimi nami nimemshukuru Mungu kuona tunaendelea kuamka pamoja nanyi katika siku na tariki hii ya leo, wa siku kama na hii ambayo kabisa tumekuwa mbele zenu. Tumemshukuru Mungu kuona ameendelea kutulinda. Kulala kulamuka si mapenzi yetu, lakini ni mapenzi ya Mungu. Mungu yeye mwenyewe ni yeye ambaye anatufanya tuwe jinsi tulivyo, si ni vile ndugu zangu? Yaani tunapokuwa hatuko juu tunataka Kiangalia mzuri tunakuwa kwa sababu ya Mungu. Na mwimbaji mmoja anaimba anasema, ikiwa tunaishi leo sababu ya wema wako Mungu. Na hapa kabisa tunalitukuza jina la Baba tukisema kabisa Mungu wetu apewe sifa, ainuliwe, awe Mungu peke yake. Yaani wengine wote wameshindwa, lakini Mungu anaweza. Si ni vile ndugu zangu? Yaani Mungu anaweza. Mungu ni Mungu wa wote, Mungu ni Mungu wetu. Na hapa Mungu ukimtumainia yeye hawezi kushindwa kamwe. Matumaini yetu tuweke mbele za Mungu. Wakongomani wengi wamevunjika moyo, wengine wamesema aha, lakini sisi hatuwezi tukavunjike moyo sababu tunamjua Mungu na tunajua kama Mungu anaweza yote. Mimi ni wako Kolomboka kama vile unavyokuwa ukisikia tayari, na nimekuwa mbele ya mikrofone ya Holly Official number 1 kabisa hapa kabisa, nikikupa moja kwa moja habari zetu leo tariki 2 mwezi ni wa 3 mwaka ni wa 2025 kabisa. Hapa hii ndio mwaka ambao tumetumikia ndani kwa sasa, na kwa muda huu ni asubuhi ya asubuhi kabisa ambao nimekuletea moja kwa moja vilivyolala kwetu hapa tarafani Mwenga. Kabisa kumeonekana kuwa mapambano ngambo za Mikenge, ngambo za Mikenge kabisa kubilalo mbili hapa kulionekana kuwa mapambano kabisa ya Twirwaneho wakiwa M23 ngambo ya huko, na walipigana kabisa na wa vijana wetu waliwasaga kabisa na kuwanyang'anya vifaa vya vita. Yaani wamesaga hawa watu wa Twirwaneho M23 ambao kabisa wamepigwa ngambo za Mikenge huko, na kabisa hapa panapoitwa Bilalo mbili, na huku kabisa ni tarafani Mwenga huko, na kipande kingine kinakuwa tarafani Fizi huko. Unaona kama hapa kabisa mambo iko inaenda vizuri sana kwa ngambo ya wazalendo. Labda sijue utajiuliza kwa sababu gani Mikenge vita, kwa sababu gani mu Plateau vita? Eske M23 iko mali pote? Hapana, sio vile. Kuna wamoja ambao wanapigana ngambo ya Ruzizi ama Plaine de la Ruzizi, Uvira kuendelea huko kabisa, hawa ambao wamepigwa huko na Yakutumba. Kuna wengine ambao wanapigana hapa ngambo za Walungu, unanisikia? Kuna wengine ambao wanapigana Nord Kivu. Wote si wamoja. Yaani wote si wamoja, lakini wote wanaweza kusaidiana. Yaani ni kusema hivi, kikosi cha M23 ambacho kinapigana ngambo ya Nord Kivu ni kimoja ambao kimepigana Nord Kivu, kinapigana huku ngambo za Rutshuru, Masisi na Walikale. Hii ni kimoja. Kikosi ambacho kimepigana Bukavu ama kimepigana huku ngambo ya Sud Kivu, kimepigana Plaine de la Ruzizi, Walungu na mahali milimani huko ngambo za Walungu tu Mwenga na huko penginepo. Yaani wamejigabua sana ili kwamba wafungue front mahali pote, wachanganikishe FARDC ama wachanganikishe gouvernement. Msa gouvernement ikose kwenye itapana deploiement. Lakini tayari wamejulikana na vitu vimejulikana. Yaani nimetaka tu nikufasirie kwa sababu utoshe confusion mwe. Kwa nini wamepigana hapa? Kesho tumesikia wamepigana kule. Kesho, yani wanakuwa na vikosi ambavyo vimegabulikana na kila kikosi kimeenda ngambo yake pande ine zote. Yani kimeenda wamoja wao wamebaki na wengine wameenda. Sasa ni hapa kabisa inabidi bale ba general ya bazalendo bawe makini sana, bawe makini sana. Na kwa kuwa hawa hawana kabisa nguvu yeyote na hawana renfort yeyote hapa Sud Kivu, ndio kwa maana wameutilize FARDC, wamoja wa FARDC ambao hawana roho, wanakuwa na roho ya kupenda chakula na kupenda pesa. Hawa ni wale ambao unasikia wako wanaenda wanapiga masasi, wanapie, wanafanya mapiage ili kwamba walete tapage. Wakishaleta tapage wamoja watakimbia, watu watakimbia. Watakapokimbia sasa itakuwa imesemekana kama M23 imekamata. Unasikia vile kisibiko, yani kuna wa FARDC ambao wanajue role ya adui, sababu wanamwenezea nombre ya watu ambayo hakukuwa nao, yani wanamfanyia kazi, ye ni kukuya tu anatawala, lakini kunakuwa wale ambao wanakuya wanapiga masasi, wanapiga masasi, tapage nini, wanafungula madepo manini, wanapie. Na ikiwa hata wanafanya viole, wanafanya na vitu vingine vyote vibaya, baadaye wanaacha sasa adui anakuya anaingia sasa, sababu washa kumtakatishia njia. Ndio kwa maana unaona wazalendo nao wamekamata defense ya kuchunga ile mingine yote ambayo imezungukwa na adui, kisha nao wanaendelea mbele. Asante sana mzee Yakotumba. Nao wanafanya avance, wanaendelea mbele hivi, wamewapiga Kamanyola, na sasa hivi tuko tunaongea hapa wanawapiga Mungomo. Ni kusema hapa Mungomo ngambo ya Plaine de la Ruzizi wako wanapata fix na hapa wakiwapiga Mungomo wakirudia nyuma itakuwa ni ushindi kwetu kabisa, na batu ya Bukavu watakuwa wamegombolewa, sababu inabidi kabisa kuwa for kwa kila kitu kyote na kwa nguvu yote ile. Sasa hapa ngambo za Walungu huku wamepigwa kabisa, huku nako wamepigwa, yani walikuja kuchokoza ngambo ya huku Walungu na sasa wamepigwa. Uko unaona, yani ni kusema vijana wetu walifanya nguvu yote kuchunga njia zote na pori zote. Kuna wazalendo wa porini, kuna wazalendo wa barani. Yani ni kusema wamefunga njia ya adui, na tunaamini kama Mungu atatia hawa wa ndugu zetu nguvu ili kwamba njia zote zipate kuwa zikifungwa vizuri. Na zaidi ya yote, msio mmemwachia hata kanjia kadogo ka kukimbilia, labda mumwachie nyuma kwenye atarudia, lakini msimwachie kanjia ka avance, hapana. Yani huyu adui ukimwachia kanjia kadogo kenye anaweza pita kutokee tena nyuma pale kabisa, unakuwa umefeli. Lakini umupige umrudishe, ama umupige umumalize. Ukimwachia kamlango kadogo tu kenye anaweza pitia kurunguruke tena nyuma pale, utafanya kosa kubwa na utakuwa hautamshinda, sababu yeye kitu kia kwanza anapenda sana huyu adui, anapenda milima. Yani anapokuwa juu yako kwenye milima, niliona ni vile alipigana hapa Nord Kivu, alipigana kwenye milima.
Yani alikuwa anapigania milima, milima mirefu, milima yenye iko strategique. Wakati anapigana kwenye mlima, wewe unakuwa chini yake, yani njia zote anakuwa anaziona. Na hapa kabisa alipata ushindi ya nguvu sana, sababu iko juu, nyinyi mko chini, njia zote. Na hapa zaidi alikuwa akijua njia vizuri huku ngambo za Nord Kivu. Yani huku ngambo za Nord Kivu alikuwa anajua nikipita hapa nachomokea fasi fulani, lakini kule hajue tena. Huku kitu cha pili kilimpatia nguvu, watu wa huku wanasema lugha moja nao, yani unaona kuji infiltre ni kama kawa, yani anaweza tusha hata manguo ya jeshi na anavaa mavazi kawaida na atasema lugha tu na hakuna mtu mwenye atamuambia si uko nani, hapana. Yani infiltration ngambo ya Nord Kivu kuanzia Masisi kwenda Rutshuru kwenda mpaka wapi, ili ni lugha moja tu ambayo ilikuwa imetawala hapa, lugha ya Kinyarwanda. Sasa hizi ngambo ambazo hawasemi kabisa Kinyarwanda, kuna washinda zaidi, yani kuna washinda sana, sababu hawana mahusiano na raia wa pale. Yani raia anasema lugha nyingine, naye anasema lugha nyingine. Sasa unakutana hakuna mawasiliano kabisa ya zaidi. Sasa inabidi nini? Inabidi wafanye coalition na wale ambao wanaitwa Watwirwaneho, wale ambao wanaitwa Wagumino na wale ambao wanaitwa Waredi Tabala. Yani wamefanya kitu wanaita coalition ili kwamba wale Watwirwaneho ambao wamezoea ile milima ya Haut Plateau wapate kufanya nini? Kuwasiliana na hawa watu ili kwamba wapate kujua manjia zote, na baadaye waanze kuwa nawapigia, wanawaambia mkipita fasi fulani fasi fulani, na hapa mnaweza mkafike kwenye tuko. Yani unaona kama ni vile ambao wanapanga plan de guerre yao, na hawawezi kupigana kwa nguvu kabla Twirwaneho haijabapatia directive. Donc ni kusema directive ya hawa maadui kwa ngambo hii ni Twirwaneho. Yani ukiua Twirwaneho na imaliza, na hawa nao wanaisha nguvu, sababu hawatakuwa na njia ambao wanajua huko ngambo za Mwenga, Fizi, Minembwe, Uvira. Donc unaona itakuwa unafunga communication. Yani unafunga communication yao. Na hapa kwa kufunga communication, yani Twirwaneho na ile Maredi Tabara ni kama communication ya wa M23 katika niveau ya Haut Plateau na Walungu Mwenga. Yani unaona kama hii tarafa yote linakuwa na watu ambao wanasema lugha zao, lugha zetu, lugha za taifa, lugha za ukoo. Alors wakati ambapo hizi lugha zote zimesemewa na hapa hakusemewe hata Kinyarwanda isipokuwa wale wanaojiita kwamba ni Wanyamulenge, wale ambao wanasema ile lugha ya Rwanda. Sasa unajikutana wale tu ndio wanaweza fanya communication na hao tena ambao wanaweza fanya communication ni wale ambao wanasema lugha ya Kirundi kama vile Red Tabara, sababu Kirundi Kinyarwanda yote ni kimoja ambacho kinasemeka limoja. Alafu sasa hapa wanaunga kitu wanaita communication, ila M23 yenyewe haiwezi ikapate muda wa kupigana na wazalendo, sababu wazalendo kwanza ni wengi, pili wana roho ya kujitoa, tatu hawako juu ya chakula, ine wanachunga raia vizuri sana bila matata. Unanisikia kitu? Yaani wanakuwa na discipline yao ya kizalendo ya kupenda nchi na kupenda taifa lao. Yaani ukiona mtu iko anapigana na njaa na anashinda ile vita, jua kama ule mtu anapenda nchi yake.
Sababu wengine wa askari tuliwaona hapa wanajifotoa, wanaanza lalamika tuna njaa. Pale mara moja adui anajua kama ule mtu kuna njaa, acha tumpige kwa hiyo wakati yenye njaa ndio iko na mluma, asipate wakati ya kwenda piga chakula ama asipate wakati ya kukula chakula. Donc unaona wanaprofite ile maseme yenye uko unasema. Ndio kwa maana nataka kuambia wajeshi wetu wa kizalendo, kama munayo njaa, musioneshe njaa yenu. Njaa kwanza muitie kumgongo. Kule kwetu kuna nanasi, kwetu kuna maji, kwetu kuna miogo, kwetu kuna kila kitu huko. Nataka kwamba muwe mukiwa watu ambao hawalie, sababu adui anaweza profite kilio chako ambayo unatia mbele ya mtandao. Wakati anaprofite kilio chako unatia mbele ya mtandao, pale naye anaprofite anasema hivi uko nalia saa hii, acha akupige mwa hii kilio, utakuwa uko déséquilibré. Mais akikupiga na ulisha kula hapa, atakuwa amefeli, ameshindwa kabisa, sababu utakuwa umejipanga. Alors c'est pas bon kusema yale ambayo inayokuwa ndani yako. Labda kuna wakuu viongozi wenu, ama mahali pale ambapo mnakuwa kuna watu ambao wako pale, ni lazima na mtu akufake kwenye watu wako ha? Ni lazima sasa musiue watu, musinyanganye watu, mubaambie mutupigie ka chakula. Unasikia kitu? Mubaambie mutupigie kachakula. Najua kwetu kuna upendo, hawatakosa hata kakisindi kadogo, eh? Hawatakosa hata kamunanga kadogo, hawatakosa sombe munyumba, eh? Yaani munaposema hivi mbele ya mtandao hapa, mnakuwa mmejipana kabisa na mmepatia adui faiblesse yenu. Sasa hapa nikwambie kama hapa ngambo za Walungu wamepigwa kabisa, M23 imepigwa hapa Walungu kabisa, wamepigwa kiasi kikubwa, wamepigwa mpaka wanaitika kama kweli tumepigwa Walungu. Yaani wamekutanana na simba za nyikani, nazo zimetoka zikinguruma, wanapiga kabisa. Na huku ngambo ya Plaine de la Ruzizi Kamanyola ako kabisa kumekuwa polele, na hivi watu wanaanza kutoka manyumba ambapo walikuwa. Yani Yakutumba Yakoleka anaendelea kufanya operation zake mahali pengi, yani hawezi kujua aseme iko hapa wale iko pale. Yani watoto wamefanya kazi, unanisikia? Wamefanya kazi ngambo ya Bwaungu. Mimi nakwambia watoto wamefanya kazi hapa Bwaungu. Napenda sana Bwaungu. Bwaungu kuna nyama za nguruwe pale kabisa, na kuna restaurant za nyama ya nguruwe pale Bwaungu. Na hapa kabisa ninafurahi sana kuona watu wa Bwaungu wamefanya kazi kabisa. Basi mupatie wazalendo chakula watu wakaaji. Wakati ambapo amekamata fasi, usifurahike tu, leta na bugali wapatie bakule, baadaye waendelee na kazi, na hapo itakuwa vizuri sana. Na askari anayekaza aliye mbele ya watu, askari anayekaza analia mbele ya yeye mwenyewe, anatafuta solution ama solution eh? Kabisa bandugu yangu, ni lazima tuone jinsi gani tunaweza tukagomboe Bukavu. Bukavu iko mu mikono ya M23, lakini imezungurukiwa na wazalendo, yani mali pote ambapo milima imezunguka na wazalendo. Acha niwaambie tu kama hapa Kamitatu, hapa Kamitatu ngambo za unatoka Kamisimbi unaingia Kumashu unaenda kule mangambo za Walungu kabisa, kulisikikana nako masasi mengi sana, na hapa wazalendo wameshika sana wa M23 ambao walikuwa wamejipenyeza na vitu vyao, vyombo vyao vya kazi ya vita, na hapa wamewashika kwa wingi sana. Merci ANR, merci wale wote ambao wanafanya kazi na kusaidia wazalendo na kila mmoja ambaye anayetumika kabisa, Mungu awabariki.